Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala akibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali swala zetu na atusamehe madhambi yetu, lakini pia awasamehe madhambi ya wazazi wetu wote waliotangulia mbele ya haki. Lakini pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuponyeshe maradhi yetu, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa ni wagonjwa, wamekuwa wanaumwa, na alhamdulillahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza namna ya kujitibu maradhi hayo kupitia dawa za mitishamba, kama pale Mtume aliposema kwenye hadithi yake maarufu kabisa, na mimi napenda sana kuitumia katika kila video, kwamba Mtume asema kullu maradhin dawaun illa almaut wal haram, kwamba maradhi yote yote maradhi yana tiba zake isipokuwa maradhi ya mauti na maradhi ya uzee ndio hayana tiba. Kwa kutokana na hadithi hii sasa, maradhi yako mengi sana na watu wanaumwa washangaika hospitalini, lakini bado Allah subhanahu wa ta'ala hajawapa shifa. Inawezekana kama sio sudi yako, lakini usichoke katika kutafuta dawa na kutafuta tiba. Huenda ikawa kwa mmoja katika watibabu, ikawa ndio sudi yako, huwezi kumjua. Allahu a'lam. Allah Allah. Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'ani, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehma za Allah. Madhali unapumua hapa duniani, basi usikate tamaa katika rehma za Allah, utapona tu insha Allah. Sasa leo nimekuletea dawa ya maradhi ya tezi dume. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu kwamba wanasumbuliwa na tatizo la tezi dume. Wanasema, shekhe, hivi huna dawa huko za maradhi haya sugu ya tezi dume? Nikaona si vibaya nikatengeza dawa hizi na nikatoa dawa hizi kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye matatizo ya maradhi ya tezi dume. Inshallah, tatizo la tezi dume leo ndio limefikia ukomo, limefikia mwisho, na tiba yake ndio hii hapa na solution yake ndio hii hapa. Ikiwa una ndugu yako au ikiwa una dada yako au ikiwa ni mke wako au ikiwa ni mume wako au ikiwa ni mwanao au ikiwa baba yako au mama yako au shangazi yako ana tatizo la maradhi ya tezi dume, basi inshallah mwambie dawa hizi hapa zipo. Dozi inakuwa ni kopo tatu hizi. Hii ndio inakuwa dozi nzima maradhi ya tezi dume. Kwa kama upo Zanzibar, basi karibu ofisini kwangu, mimi nipo Zanzibar, lakini kama uko Dar es Salaam pia utazipata hizi dawa, tunakusafirishia. Lakini pia nasafirisha mikoa yote, nasafirisha nchi zote duniani, lakini pia kwa wakazi wa Zanzibar wanaweza kafika ofisini kwangu. Namba zangu za WhatsApp hizo hapo, chukua ili tupate kuwasiliana. Tatizo la maradhi ya tezi dume limekwisha, huu ndio mwisho wake. Anasema dawa hii inatibu maradhi yafuatayo. Kwanza, hutibu tezi dume. Tezi dume inatibiwa kupitia maradhi haya, lakini pia husafisha mkojo mchafu kwa wale watu ambao wana mkojo mchafu, pia maradhi haya dawa hii inatibu kwa sababu mkojo mchafu unaweza ukasababisha pia ukawa na maumivu makali ya tumbo. Lakini pia huongeza nguvu za kiume, kwa sababu ukiwa na maradhi ya tezi dume basi mpaka hamu ya tendo la ndoa unakuwa huna. Kwa mwanamume nguvu za kiume zinapungua, lakini ukitumia dawa hii tu inshallah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tatizo lako linaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo kwanza hutibu tezi dume, lakini husafisha mkojo mchafu, lakini pia huongeza nguvu za kiume, lakini pia hutia nguvu mwilini na hupunguza kukojoa mara kwa mara, kwa sababu tezi dume pia katika sababu zake inakuwa mtu anapenda kukojoa mara kwa mara. Kwa ikiwa mtu ana tatizo moja katika haya maradhi, basi katika haya maradhi matano, basi dawa yake hapa solution na tiba yake ni hii hapa. Tatizo la tezi dume, hii ndio solution yake. Kama uko Dar es Salaam, inshallah dawa hizi utazipata, lakini pia kama upo Zanzibar, dawa za maradhi ya tezi dume utazipata. Karibuni sana katika ofisi yangu, lakini pia tunafanya visomo mbalimbali, tunafanya tiba za maradhi tofauti tofauti, maradhi mbalimbali. Mwenyezi Mungu akikujalia kufika ofisini kwangu, Basi nitakushughulikia kwa tiba nzuri iliyokuwa sahihi na ni mujarabu sana kwa mujibu wa sheria dini ya Kiislamu, na utapona inshallah maradhi yako kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasafirisha mikoa yote, nasafirisha nchi zote duniani. Nitumie tu location uko sehemu gani ili tuwasiliane. Namba zangu za WhatsApp zipo, chukua ili tupate kuwasiliana. Tatizo la tezi dume limemaliza. Namba za WhatsApp zapo, Mwenyezi Mungu atakuponyesha maradhi yako. Cha mwisho, tumia dawa lakini mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio kauli mbiu yangu, tumia dawa lakini mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tatizo la maradhi ya tezi dume limefikia kikomo na hii ndiyo solution yake. Inshallah, njoo chukue mapema, mzigo ni mchache na watu ni wengi sana. Wagonjwa wanauma kila siku na kila siku wanaongezeka inshallah. Mwenyezi Mungu akikujalia kupata klipu hii, basi share kwa mwenzako, share katika magrupu ya WhatsApp ili na wao wapate kupata dawa kama hizi na wapate taarifa kama hii. Tumwombe Allah atufanye pesi na atuponyeshe maradhi yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.